FiziNews 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ndugu, jambo,
Jambo sana mtangazaji Lubunga.
unaweza kujitambulisha?
Majina yangu ni Micho Tambatamba. Mimi ni mkaaji wa pale Fizi, lakini kwa sasa mimi naishi Marekani.
Ndugu Micho Tambatamba, nyinyi ambao mnaishi nchi ya nchi na ni muko wazaliwa wa tarafa la Fizi, mnaposikia habari za ukosefu wa usalama huku nyumbani mnajihisi namna gani?
Kweli ni kwamba ni jambo la kwanza, ni jambo la aibu kwa kizazi hiki tunacho, watu wangali wanauana kama wanyama. Jambo la pili inahuzunisha zaidi.
Watu ambao wako nyumbani huku wanawalaumu nyinyi ambao mko mdiaspora kwamba mnakuwa kwa mstari wa mbele kutuma audio za kuchochea chuki kabila, huku watu wanauana kwa ajili ya audio ambazo zinatoka huko kwenye diaspora. Kwa tuhuma hizo unasema namna gani?
Siamini vita inachochewa na watu wa huku peke yake, ni watu wachache ambao wanatumia mitandaoni vibaya, lakini sio watu wote. Tukisema ni watu wa huku ni kwamba tunaweka watu wote pamoja katika njia mbaya. Ukweli ni kwamba kuna wale, lakini watu wengi huku tunahitaji amani, tunapenda amani na tunatafuta amani tukiyatafutia wenye wako huku.
Suala la ukabila, sijue chuki linaendelea kuwa nyingi tarafani Fizi na kuwa chanzo cha tarafa hili kutokuendelea. Nyinyi ambao mko huku mnaweza kuwa na neno gani la kusema kuhusu hilo?
Nafikiri sisi tukipata nafasi kama hii ni kuhubiri amani. Upendo ukitoweka ndani ya watu, watu wanakuwa na mioyo kama wanyama. Lakini ukweli ningeweza kuwauliza ya kwamba wakaaji wote wa Fizi, tarafa la Fizi, makabila yote kwa ujumla na ngazi zote vile zilivyo, wakubwa na wadogo, kuhubiri amani katikati yenu. Bila amani hakuna jambo ambalo litafaulu katika maisha yao ya kila siku.
Kuna jambo ambalo ni la kusikitisha sana kati ya Bokoboko na Baraka. Siku za nyuma palipokuwa machafuko, kulikuwa mawasiliano yalikatika, watu Ibokoboko walikuwa wanapanda, alikuwa wanashuka Baraka na Baraka alikuwa kupanda Ibokoboko, lakini siku hizi za nyuma kidogo kukakuwa na amani, watu wakajitahidi kuwa wanatembea kidogo kidogo, lakini tena hali imeharibika zaidi. Taarifa tuko nazo ambazo zilitolewa na mkuu kiongozi wa shirika la raia Bokoboko amesema kwamba hali imekuwa vibaya, ni kama kwamba watu Bokoboko wanafungiwa ndani ya upango, hawatoke, wakitoka wanaogopa waende wapi, na maisha yao yote inahusu huku Baraka, kuna chumvi, kuna chakula, kuna vingine. Kuhusu hiyo hali, una neno gani kwa raia?
Ukweli ni kwamba ni kwanza ningeweza kulaumu serikali yetu pale Fizi ikiwa haijali maslahi ya raia wote kwa ujumla, wakijichukulia katika hali ya ubaguzi, kukubaliana mambo kama yale kufanyika ya unyama tengano wala kutenga eneo fulani. Ni kweli nilipata hizo habari, nilifuatilia zile habari ambazo mkuu wa shirika la kuweza kupeana, ikanikera sana. Na ni kweli kwamba nikuuliza viongozi wa tarafa la Fizi, sio kwamba ni Wanyamulenge wenyewe pale wanaendeleza pale Bokoboko ndiyo chanzo cha vita kuu, na sio Wanyamulenge wenyewe kwa wenyewe na Wabembe Wafulero. Hapana, hata Wafulero na Wabembe watakuja kuinukiana, hata Wabembe wenyewe wataendelea kuuana. Ukitaka amani, panda amani. Ukitaka usalama kingine, kama mpatie Bokoboko usalama, nafikiri sipate Bokoboko mnafanyia vibaya, nyinyi wenyewe mnajifanyia vibaya. Nikupatia mifano miwili pale Bokoboko ndiyo inapeana maji ya kunywa pale Baraka. Tuseme ya kwamba kama hawana jeshi hawataki kupigana, watu wa amani wajua Bokoboko zaidi, lakini maji mnakunywa pale yenyewe inazuia kugonjeka kolera pale Baraka. Ingawa hamna mambo mengi ya Bokoboko, hata maji yako na vale. Jambo la pili, mwaka ukienda kuisha mwezi wa 12, najua ya kwamba vizuri mlikuwa mnapata nyama kwa urahisi, lakini kwa sababu ya chuki Bibokoboko hakuna mwenye anateremka, hakuna mwenye anaenda. Walikuwa nipigie vijana wetu wa Bibokoboko watumie ng'ombe za kuuzisha, wao ndio waliziua kumaliza zile zinabaki sasa, wakawafungia. Kumbe Bibokoboko naye ikisema kwamba hatushuke, wako na watoto naweza wakatafuta namna nyingine yao ya kuishi. Jambo la pili.
Ni uchochezi wa vita. Wao wale wa Bibokoboko na wenyewe wako na wenyewe, nitarudia, wako na wenyewe, wanawachunguza mchana na usiku, wako na wenyewe, na hakuna mtu ambaye anaweza kamaliza kabila nyingine. Na vile vile watu Bibokoboko wasimaliza wape. Kumbe jibu tu ni moja, ni kupendana. Mwafungulie njia waendelee, na mupate maji juu, mupate ng'ombe kule juu, na wapate chumvi pale. Sio kusema kwamba umewafanyizia Bibokoboko vizuri, hapana, ni kujifanyizia vizuri watu wa tarafa la Fizi, kuleta amani pamoja.
Lakini unafikiri ni kwa nini watu hatuna na mawazo ya mauaji, mawazo ya ukabila, mawazo ya migawanyiko kuliko kufikiri kujenga tarafa? Lakini
Nafikiri hiyo ni laana ambayo ilianza kitambo, lakini imefika wakati ambapo Mungu ambaye tumejua makanisa yaanze kufundisha, waeleze ni nini hasara za kuuana, hasara za chuki. Hiyo ni mbegu ambayo ilianza kitambo, lakini tuko na akili, tuko na wasomi, tunaweza amua sisi wenyewe kuisimamisha na ikasimame. Lakini kuto kujua nayo pia inaleta uhuni, ujinga mbaya zaidi. Lakini ingewauliza watu wakaweza kujiuliza, tangu tukiuana, nani mwenye ameweza kutajirika kwa sababu ya vichwa vya watu ambao ameweza kuziweka sehemu moja na kuwaua watu? Waliuana ya kutosha. Lakini pale ni kuuliza kwamba tunapoelekea, hakuna kizazi kinaweza isha, hakuna vizazi vinaweza maliza kabila nyingine. Lakini pale mbele kwamba kuna mahakama yatakuja kuchukua mkono na kuweza kuleta kurekebisha watu. Watu wengi najua watakuwa mahakamani, wakati wengine wakianza biashara amani ikitokezea. Kumbe mkumbatiana, msameheane, ndio nafikiri itakuwa solution nzuri.
kuna baadhi pia ya watu wanajiita watu wa Mungu, mapasta, wachungaji na wengine, lakini unakuta wao pia kwa mstari wa mbele kwa kuchochea hiyo chuki na watu kufikia kuuana. Hiyo nayo inatokana na nini?
Iwezi kukosekane kwa sababu unajua ya kwamba mahali ambapo kuna original, kuna photocopy pia pale. Ni kwamba watu wengi ambao wanasema kwamba Mungu sio wa Kristo, ni wengine ambao ni mauaji ambao wauaji ambao wamejificha kanisani. Lakini Mkristo mchungaji pia ni watu ambao wanafundisha amani na upendo. Hizo ndio ishara za kuweza kuonyesha kwa ukweli huyu ni Mkristo, huyu ni mchungaji. Wanafundisha amani, wanajana upendo, pia wanaleta watu pamoja, pia wanaandaa kanisa la Kristo kurudi kwake Kristo, si kwa ajili ya kuweza kufundisha na kuuana pia.
Silaha ni nyingi, watu wanakufa, na mtu anapokufa watu wanakuwa na shida kutambua silaha gani imeuana. Hilo lingine uone kwamba kuna tatizo kubwa pale.
Ni tatizo kubwa ambalo nilikuwa kukuambia mwaka uliopita, tulizungumza tena kwa TV, kwa redio yako, nikakwambia kwamba vita Wanyamulenge na Wabembe kuna siku itaisha, lakini tutalia zaidi kwa sababu ya silaha ambazo zimezagaa katika tarafa lote la ujumla na nchi yote kwa ujumla. Hiyo ni nguvu, ni nafikiri ni udhaifu kidogo ambao tutalaumu viongozi wetu wa serikalini pale Fizi na mahali pengine, hata kwa ngazi za juu. Nafikiri wangechukua mkondo wa kwanza kwa ajili ya kuweza kudhibiti zile silaha ambazo zinatawanyika, kuzisaka wakitumia vyombo vya habari, alafu pia wakitumia habari kutokana kwa raia. Raia ni wadhaifu kwa kutenda, lakini ni wenye nguvu kujua habari kinachoendelea. Yaani raia ni wenye nguvu kusaidia na serikali kuzisaka zile silaha na kuweza kuzidhibiti vizuri.
Kwa hiyo swala la usalama tu ni kwamba Baraka hali ni tete kabisa, hali ni tete, ni miaka 2 sasa hivi na zaidi, watu wanakufa kila kuchao tarafani Fizi. Baraka pia ni hivyo, sababu akupiti siku mbili amhesabu maiti za watu ambao wanapigwa risasi manyumbani kwao. Sasa kama ungepata muda wa kuongea na viongozi wa usalama katika jiji la Baraka, nini ungewaambia ili kutatua tatizo hilo?
Mimi ningeweza kushauriana kwa njia moja kwanza ya serikali, ikiwa ni serikali sio jina, ingeweza kuchukua hatua ya kwanza kwa ajili ya kuweza kufanya mikutano na viongozi wengine, namna gani ya kuweza kufanya kuweka mikakati ya kusaka wale wauaji. Lakini wauaji kwanza kuwasaka vizuri ni kwa ajili ya kuweza kuungana pamoja wale ambao ni wakuu wa makundi wakaweza kuelewa watu wao, alafu silaha siweza kuenda kutoka nje. Mahali pengine ambapo tunaishi sisi huku, hakuna mwenye anaweza kapatiwe silaha bila kujua namba ya silaha na namba ya risasi ambayo anapeleka, hata pia kalite za risasi namba, ili risasi ikipigwa ikitumiwa moja na kulipuka moja, wajue ni silaha nani ambayo imeweza kuitumia kupiga risasi. Lakini kama wana uwezo wa vyombo vya habari vya kufanya Kiwango hicho wanaweza wakatumia serikali yenyewe kusaka vile vikundi ambavyo vina masilaha. Jambo la pili, na kufanya pamoja na raia vile vile. Kwa njia nzuri nafikiri wangeweza kuhusisha waanze kwanza na kama vile wamewaita wazalendo kwa mfano, watu wa vikundi nyingi, wangeweza kuhusisha kila mtu anajua ako na silaha ngapi kwa kundi yake, watu silaha ngapi kwa kundi yake. Ikiwa silaha kikundi fulani kitaweza kukosa, vile vikundi vingine visaidia na serikali kwa ajili ya kuwapokonya silaha. Ikishindikana ni pale ni kwamba itachochea vita kubwa ambayo itafanyika hadharani.
Siku za nyuma kidogo hapa, mkuu wa tarafa la Fizi alitoa ujumbe ya makabila kuishi kwa amani, waishi vizuri na amani ili wawezeshe maendeleo yawe tarafani Fizi, lakini ujumbe ambao ulikosolewa vikali sana na mkuu kiongozi wa shirika la raia pa Minembwe, bwana Ruvuzangoma Rubibi CKD, alisema kwamba si vizuri mkuu wa tarafa kuchukua microphone nyumbani kwenye ofisi yake na kutoa ujumbe na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, lakini angekuwa na zoezi la kufika mahali pote, mfano Ibokoboko, Minembwe, anafika Mboko, anafika Kilembwe, ili kukusanya makabila kwa pamoja na kuhubiri ule ujumbe wa amani. Je, wewe pia huo ukosoaji wa Ruvuzangoma akimkosoa mkuu wa tarafa unausikia namna gani?
Kwa upande wangu hajafanya kosa kubwa kutumia vyombo vya utangazaji kwa kusambaza habari. Hiyo ni njia moja, lakini kuna njia nyingi watu wanaweza wakazitumia kwa ajili ya kuweza kufundisha amani. Mkubwa wa tarafa la Fizi anaweza kafanya tu wa kutembea kila eneo zote pale. Kwa mfano, ukiniambia kwamba Ibokoboko haitembelewi kwa sasa, hiyo ni udhaifu wa kiongozi kwa ukweli. Yeye angekuwa anatembea na viongozi wengine wanajeshi au viongozi wengine wa raia, wanaleta wengine kutoka kule kuilima wanapeleka pale. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili ni kutumia nyinyi watangazaji kuhubiri amani, na anawapatia mtu wa serikali wa kuwa anajua ya kwamba mnaenda kutangaza nini. Awapatie kwanza wakati wa kuweza kutangaza na kuhubiri kila siku, kila siku. Mfano asubuhi, kila asubuhi wanaruhusu watu kufundisha amani, kutembeza amani, ili watu wakiendelea kuyasikia vile na kuyahubiri, wakiondoa ile matengano ya makabila, matengano ya vikundi, yataleta watu kuwa na umoja. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni kuhubiri amani, ni sokoni, ni makanisani, ni shuleni. Itasaidia sana kuleta kesho yetu kiwa nzuri, ambayo itaweza kuondoa yale mambo ya mauaji na chuki za kila siku.
Mpango wa vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO vinaanza kuondoka moja baada ya wengine hapa tarafani Fizi na jimboni Kivu ya Kusini, na huko vilimani hali ilikuwa mbaya sana ya usalama, na kuna makabila yalionekana kulindwa zaidi kupata ulinzi mkali kutoka kwa wanajeshi yao. Je, kwenda kwao si hatari kwa raia maeneo hayo?
Ni hatari kubwa kwa raia yote, kwa sababu serikali yetu ingali haijakuwa na mikakati ya kutosha kulinda raia, kwamba ikiwa MONUSCO kwa leo hatuipate, lakini tunaweza tumia njia mfumo wa kuhubiri amani, tukisaidiana watangazaji na serikali, pia ngazi zote za makanisa na ngazi zingine kwa ajili ya kuhubiri amani. Nafikiri hiyo ingetusaidia kuliko kudumisha amani kuliko MONUSCO. Kwa nini tulete watu wa kutulinda ikiwa tulinde watu wengine hapa? Nikikwambia ukweli ni kwamba hata wanyama hawalindwe. Wanajua, wamewafundisha wanyama wengine kuishi na watu. Kama mbwa ziko ndani ya nyumba, kwa nini watu wasiishi pamoja na watu wengine?
Upande wako uliona swala MONUSCO kwenda ilikuwa ni sawa kwa muda huu?
Ilikuwa haijafika wakati, kwa sababu za serikali zilikuwa bado hajadhihirika kuonekana na uwezo wa kuweza kulinda raia kila mahali waliko. Lakini ikiwa imeshafika pale, hatuna uwezo na kuwarudisha. Kumbe jambo tuko nalo ni moja, ni kujitafutia amani sisi wenyewe, kwa sababu tusipoyafanya vile itaonekana tunauana kama wanyama bila kuwa na akili. Sio lazima tulindwe, lakini MONUSCO ilikuwa na faida kubwa zaidi, ilikuwa haijafika kiwango cha wala wakati wa MONUSCO kwenda.
Tukirudi kidogo mheshimiwa, kwenye swala la usambazaji wa habari za chuki kwenye mitandao, kuna baadhi hata ya vyombo vya habari lakini wanachochea chuki kupitia vyombo vyao vya utangazaji.
Nafikiri hapa sisi kwenye tuko, mtu ako na uhuru wa kuongea, lakini hakuna mwenye ako na uhuru wa kuchochea uwaji. Yule ambaye yule sio, haitakuwa ni vyombo vya utangazaji, bali yule atakuwa ni genocidaire, atakuwa ni muuaji wa kimbali ambaye anachochea watu kumalizana. Kumbe hakuna uhuru wa mtu kutumia radio wala TV, television kwa ajili ya kuchochea uuaji kwa nchi zingine. Na pale mna uwezo wa kutumia nguvu mnazo kuwaondoa kwa orodha ya watangazaji na kufunga redio zao na TV zao kwa kuzuia kuendelea kusambaza mambo ya maneno ya chuki na jambo la chuki. Kwa mfano huyu mtu ambaye anajiita Hamisi Mwanue wa TV Njoko, huyu nafikiri hata ni ombi langu pia atafutwe na serikali afungwe kwa sababu ya uchochezi. Kama hafungwe, wengine watamuiga vibaya, wala mwananchi fulani ambaye ataweza kumfuatilia bila kujua. Yule mtu ni adui na ni muhuni wa kutafutwa.
Unafikiri ni kwa nini vijana ndo wanakuwa kwa mstari wa mbele kutumiwa kwa ajili ya kuvuruga usalama? Je, ni kukosa kazi, serikali haina makazi au namna gani?
Hiyo nafikiri ni sehemu moja. Sehemu ya kwanza ni kweli ni ukosefu wa kazi. Ikiwa mtu hana kitu fulani ya kuweza kuzuia kupoteza, ni rahisi sana kujipata katika hali kama zile za kuuana na kupora, kutumiwa na watu wengine. Lakini mtu akiwa na pesa zake za kufanya biashara, akiwa nasoma, akiwa na maono ya kesho, sione kama anaweza kujihusisha kwa mambo yale. Kumbe serikali ikisaidia watu kuwapatia kazi, wala mashirika akileta kazi, inasaidia kwa ajili ya kutoa watu katika hali ya mauaji. Jambo la pili pia inaletwa na ukosefu wa malezi ya familia, yaani mafundisho ya nyumbani. Ikiwa mzazi anasema kila siku kuua fulani, kuua watu fulani, kuua watu fulani, watoto wataendelea kuwa wauaji. Na serikali ikifika wakati ule, wengi watalia kuona kwamba mafunzo walipatia watoto zao sio mazuri ya mauaji wala ya chuki, kwa sababu wakati fika. Maana lazima naona jambo la pili linalochochea mauaji zaidi kwa vijana ni kukosa wazazi ambao wako na amani, kukosa wazazi wa kufundisha amani, pia kukosa mashauri ya wazazi vile vile.
Njia za kutafuta amani zimekuwa mbaya sana. Utakuta tatizo mfano iko Minembwe, lakini watu wanaenda ikalia sijui Uvira kwenye hoteli nzuri nzuri, wanapata pesa kule, wanashindwa kushirikisha wale ambao wanahusika na mzozo moja kwa moja.
Nafikiri wale watu sio kutafuta amani. Mwenye anatafuta amani haitafute kwenye iko, mwenye anatafuta amani anaitafutia kwenye imekosa. Kumbe nasikia wakati mwingine mkiwa na mikutano ya reconciliation, yani ya upatanishi, wanachukua mtu kutoka Kinshasa, kutoka Bukavu, kutoka Uvira, ndiye anaenda kwa reconciliation. Ile ni uongo mtupu. Mwenye hakuna vita ndiye anaendaga kushirikiana. Kwanza wangeweza kwenda mbali, wangeshirikiana wale kama ni Wafulero ambao wanapigana na Wanyamulenge, wanashikana waenda kuongea, kama ni Wabembe vile vile, kama ni Wanyamulenge na watu wengine vile vile, pale pale kwa uwanja, si kwenda mbali, kwa sababu wakizungumza inaanza kuleta kujenga imani katika raia na raia, alafu inaleta picha nzuri. Lakini wakiapeleka mbali hawajui kinachoendelea, wanakula pesa alafu wanakuja kuwadanganya mwendelee kuuana na waendelee kuchuruza, kupokea pesa kutoka na kuwawakilisha nyinyi.
Sisi tunaelekea mwisho wa mahojiano yetu. Una ujumbe gani kabisa kwa raia wa tarafa la Fizi ambao wanaona kwamba amani itatoka kwa watu wengine kuliko wao kukaa chini pamoja kutafuta amani kwa ajili ya maendeleo yao?
Amani kamili na maendeleo kamili yanatokana na yale kidogo mko nayo. Kidogo tuko nayo kwanza ni akili ya kujua kwamba tunakosa amani, tukijitafuta amani sisi wenyewe kwa wenyewe, wengine watunge mkono, lakini tukichukua mkondo wa kwanza kutafuta amani sisi kwa sisi, tukihubiri kama vile nilianza nikiwasihi wachungaji wenzangu kuhubiri amani, serikali kutembea wakihubiri amani katika eneo zote. Jambo la tatu, walimu na watangazaji mkishikana kwa ajili ya kuwa na timu nzuri ya kuhubiri amani. Asante sana, pamoja na kuomba Mungu tutafikia.
Tunakushukuru sana kwa muda wako mheshimiwa.
Asante sana mtangazaji Lubunga.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.